Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdallah. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina make headline ndani na nje ya Tanzania, hasa ule usemi wa ahadi ni deni. Haji Manara leo ameamua kuutimiza kwa Mzee Mpili, ambapo tunafahamu kuwa Mzee Mpili ni shabiki wa klabu ya Young African na mzee ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana hivi karibuni baada ya kauli zake kuonekana katika mitandao ya kijamii dhidi ya kuisemea Yanga na dhidi ya kuwasema watani wao Simba Sports Club. Sasa Mzee Mpili na Haji Manara bwana walikubaliana kwamba endapo timu ya Yanga ikiishinda dhidi ya mchezo huo wa Simba uliofanyika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 pale kwa Mkapa, Haji Manara atatoa milioni 1 kwa Mzee Mpili, na leo Haji Manara amemkabidhi pesa hizo Mzee Mpili, na moja ya vitu ambavyo walikuwa wanazungumza katika maongezi yao ni kuhusiana na kuwasihi wapenzi wa soka kwamba ushabiki sio ugomvi, ushabiki sio uadui, kitu ambacho mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wanaweza kukaa na wakapiga story, kitu ambacho watu wengi wamewafanya kustaajabisha, kwa sababu tunafahamu Mzee Mpili alikuwa akiongea mambo mengi sana na dhidi ya Haji Manara juu baada ya mchezo, na Haji Manara pia watu wanamfahamu kwa sababu ni mtu ambaye akiamua kulifanya jambo lake basi analifanya kweli kweli. So sikiliza story zao ilikuwaje, alafu then dondosha comment yako. Mimi naitwa Ajida Abdallah.
Mzee Mpili leo kaingia.
Asante sana.
Karibu karibu Mzee Mpili bwana.
Shukrani. Asante sana, shukrani.
Karibu Mzee Mpili ndo mamangu.
Nakubali.
Huyu ndo mamangu mdogo. Hawa ndo wazazi wangu.
Shukrani.
Ndo mama zangu hawa.
Sasa.
Umewakuta nyumbani, umekuja kunitembelea, umepata bahati na wewe umekuja umewakuta. Jamani, huyu mke wangu mmemwona? Kavaa nini? Hebu onyeshe basi. Unaona Mrs. Bugatti? Kesha mzee huyu bwana alikuwa Yanga. Lakini sasa hivi kamfuata mumewe yuko Simba.
Sasa kwangu kifupi tu, sina maongezi marefu. Mimi nashukuru amenichukua babu Haji kanileta kwake, na ahadi aliyoahidi katimiza, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, na mama yake vile vile, mama yake mkubwa, mama yake ndogo, nimewakuta wote na dada zake. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Wako katika nyumba, nimeiona nyumba iko nyumba nzuri, haina tatizo. Kwa lilivyo kitu, huo ndio mpira. Kwa lilivyo mpira hauna uhasama. Lakini babu yangu yule ananiambia, mtamwambia fulani, atamwambia tajiri huyu nani, rafiki yake huyu Harisi hapo katika engineer tajiri yake, nitamwambia kukatia tiketi ya ndege. Ikiwa
Atakatia tiketi ya ndege. Nitaongea na Hersi amkatie tiketi ya ndege. Haiwezekani Mzee Mpili kawapa hamasa alafu ampandishe daladala bwana. Hiyo haiwezekani.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL.
Unaona Mrs. Bugatti?
Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana.
Kesha mzee huyu bwana alikuwa Yanga.
Sifa za muombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na
Lakini sasa hivi kamfuata mumewe yuko Simba.
kwangu kifupi tu.
credit 3 na kuendelea.
Unaona basi.
Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha 5 yanaendelea shuleni St.
Unaona Mrs. Bugatti? Kesha mzee huyu bwana alikuwa Yanga.
Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha 5 na 6.
Lakini sasa hivi kamfuata mumewe yuko Simba.
Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St.
Ya kwangu kifupi tu.
Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.